Mtazamaji, uhali gani popote ulipo, karibu katika kipindi cha Mlimani leo asubuhi, ikiwa ni kipengele cha Jahara ambapo huwa tunaalika wadau mbalimbali kuzungumzia mambo yanayohusu jamii yetu ya Kitanzania. Jina langu ni Gigi Mabula na mada katika siku ya leo ni tathmini ya kongamano la tatu la kisayansi la tiba asili, ambalo kongamano hili lilifanyika jijini Mwanza tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka huu. Na katika studio zetu za Mlimani TV katika siku ya leo tunaye katibu mkuu wa shirika la dawa asilia na ulinzi wa mazingira. Huyu si mwingine ni Boniventura Mwalongo. Karibu sana studio.
Asante sana, shukran.
Karibu sana. Kwa kuanza twende moja kwa moja kuliongelea hili kongamano la tatu. Kongamano hili lililenga nini hasa?
Okay, kwanza nipongeze kuandaliwa kwa kipindi hiki mahususi kabisa kwa ajili ya tathmini. Kongamano hili la tatu la kisayansi ililenga uwasilishwaji wa mada mbalimbali ya majukumu yanayotekelezwa na taasisi za serikali pia zisizokuwa za serikali. Moja, ililenga kuona majukumu ya kimsingi ambayo NIMR imepewa kwa sheria na tafiti zinavyofanywa na vituo vyake vya utafiti na hatua mbalimbali ambazo wamezifikia. Eneo la pili lilikuwa ni mamlaka ya mkemia mkuu wa serikali, kwamba mamlaka ya mkemia mkuu wa serikali yenye jukumu la kufanya uchunguzi wa mambo mbalimbali yakiwemo ya kijinai, lakini pia maalum yanayohusisha eneo la dawa za asili, na kuja na ushauri wa kitaalamu wa nini wanakiona katika ufanyaji wao wa uchunguzi, kuona jamii inayotumia huduma hizi inalindwa na inapata usalama matumizi. Tukaona swala la ufungashaji, changamoto ambapo baadhi ya watibabu au wanaojishughulisha na dawa za asili wanapozipeleka katika maabara ya mkemia mkuu wa serikali ziko katika vifungashio ambavyo sio rafiki, vilitumiwa na dawa nyingine labda za kisasa, zimewekwa dawa, ikipelekwa maabara unaona kama ni nguvu ya ile dawa ya kisasa inaonekana katika ile dawa ya asili, hali ambayo huwa inapunguza baadhi ya ubora na usalama wa dawa yenyewe. Kwamba nini sasa tuwaelekeze watu wa huduma ya tiba asili mambo ya kufanya, lakini na fursa ya kiuwekezaji kwa wazalishaji wa vifungashio, kwamba sasa kuna lipo hitaji la kimsingi la eneo la tiba asili, wanahitaji kupata vifungashio vyenye ubora, usalama, vyenye uwezo wa kutunza na kwa gharama nafuu.
Naam.
Lakini eneo la tatu pia ilikuwa kutumia mtazamo wa mataifa yaliyoendelea. Mfano nchi ya China na India ni moja ya nchi za mstari wa mbele katika uendelezaji wa huduma za tiba za asili, na mataifa yao yameshaijumuisha tiba asili katika mifumo ya afya kwa ujumla. Kwa India wana huduma inaitwa Ayush, ambako humo ina include yoga, Ayurveda, Yunani, Siddha ziko humo ndani. Kwa upana huo tuliona kwamba wenzetu wamefanyaje kufika pale walipofika, na sisi kama Watanzania kwa kushirikiana na taasisi zilizopo tunaweza kufanya nini cha ziada ili kuwahakikishia wananchi wanaokimbilia kupata huduma ya tiba asili wapate zenye ubora wa viwango vya kimataifa, ziwe bora, salama na ziwe na uwezo wa kutibu. Neno la jumla asema tuingie kwenye sayansi ngumu. Tunapotizama kwamba huu ni mwalovela unatibu, basi tujue ndani kuna kitu gani kinachofanya kazi ya kukabiliana na maradhi. Hizi ndio ilibeba mjadala mkubwa, na mie kama miongoni mwa watu wa mada, mada yangu kubwa ilikuwa ni ujumuishwaji wa tiba asili katika mifumo ya afya.
Naam. Katibu, tutakuja kuongelea hiyo mada hapo mbele.
Asante sana.
Sasa kwenye hilo kongamano, ni nini umuhimu wa kongamano hilo katika mustakabali wa sekta ya tiba asili?
Umuhimu wa kongamano la kisayansi na hasa linalojadili masuala ya tiba asili ni kuona nguvu ya tiba asili ilivyo na nafasi ya tiba asili ilivyo katika nchi, lakini zaidi kuimarisha uelewa kwa jamii kuhusu nafasi ya tiba asili katika maisha yao. Watu wengi wanaposikia mamlaka imezungumza uwezo halisi ulioko kwenye tiba, imani inaongezeka katika tiba asili, badala ya kuidharau wanaongeza kuiheshimu. Kwa hiyo sababu yake kubwa ni watu kuiheshimisha huduma ya tiba asili.
Kwa shahidi za kisayansi ambayo ni matokeo ya tafiti.
Naam.
Hiyo ni hatua nzuri na ni hatua muhimu sana. Naam.
Hapo hapo umezungumzia swala la tiba asili. Naomba katibu tuelezee kidogo, unadhani Watanzania, kwa mtazamo wako, unadhani Watanzania wanatumia tiba asili ama dawa asili?
Okay, nashukuru sana. Kwa taarifa za WHO, Shirika la Afya Duniani, kwamba katika nchi zote zinazoendelea wananchi wake, 80% ya wananchi wake wanaanza kutumia huduma za tiba asili kabla hawajafika katika vituo vya huduma ya kisasa. Na wakati mwingine pamoja wakiwa katika huduma za kisasa bado wanatumia huduma za tiba asili. Na tunaposema tiba asili tunamaanisha ile hatua nzima za kumpokea mgonjwa, kumsikiliza mpaka kufikia kumshauri atumie dawa ama asitumie dawa. Ile hatua nzima ni tiba asili. Dawa ni sehemu ndogo inayokamilisha matibabu, yaani moja ya nyenzo inayotumika kukamilisha matibabu.
Matibabu.
Ama inaweza ikawa katika hali ya majimaji, dawa hiyo, ama ya unga, ama ni vidonge, ama ni mafuta. Hizi aina kuu nne ndio mifumo inayotumika katika kutibu.
Okay, naam.
Naam.
Naam. Sasa kongamano hili liliandaliwa na NIMR kwa kushirikiana na Wizara ya Afya. Serikali kuandaa kongamano hili la tiba asili lina tafsiri gani kwenu wadau wa tiba asili?
Serikali kuandaa kongamano hili kupitia Wizara ya Afya na tanzu yake maalum NIMR, ambao wana jukumu rasmi tangu mwaka 1979 la kufanya utafiti. Hili linapeleka ujumbe mpana kwa sisi mashirika yasiyo kwa serikali, lakini kwa watoa huduma ya tiba asili mmoja mmoja na kwa makundi yao kulingana na taaluma zilizopo. Tuna wataalamu huko wanaunga mifupa, wanaoshughulika na magonjwa ya afya ya akili, wanaoshughulika na masuala ya uzazi, wanaoshughulika na magonjwa ya jumla. Baadhi ya kansa zimeonekana kutibiwa vizuri na dawa za kiasili asili na wataalamu wa tiba asili, na hilo liko wazi sasa katika nchi nyingi Afrika na duniani. Kwa hiyo serikali kuandaa kongamano la kisayansi linalohusu tiba asili ni ujumbe kwamba tunahitaji mshikamano wa pamoja kama taifa, tunahitaji kujengewa uelewa wa pamoja, kila upande kuelewa wenzake wanafanya kitu gani, ili yale wanasema yale yaliyo sambamba basi yaweze kuunganishwa, tuifikishie jamii huduma zenye ubora, usalama na ufanisi, na kuepusha madhara ya matumizi holela ya huduma za tiba asili.
Asili. Naam.
Hilo ndio fikiri, sio nafikiri, hiyo ndio dhana halisi kwamba watu waondoe na dhana ya kuidharau tiba asili, waiheshimu.
Naam. Katibu, hapo mwanzo ulisema kwamba katika kongamano hili wewe pia ulikuwa kati ya watu wa mada. Sasa kabla hatujaenda moja kwa moja kwenye mada yako, naomba tuzungumzie katika mada gani katika kongamano hilo, ni mada gani zilipewa uzito ambazo zinachagiza maendeleo katika tiba asili?
Naam. Kubwa kuliko yote ni namna gani Tanzania kama miongoni mwa nchi 46 barani Afrika, wanachama wa Shirika la Afya Duniani kanda ya Afrika, tutaweza kutumia mifumo yetu ya ndani kama bara la Afrika, tukaiwekea misingi ya kuidhibiti, kuisimamia, ili kila mwenye maarifa yaweze kutumika na kupata matumizi chanya kwa jamii. Hili lilitolewa na Dr. Ligile kama aliaddress vizuri sana kwenye kongamano. Lakini pia Profesa Hamisi Masanja Marebo alitupitisha kwenye historia vizuri kwamba tiba asili imetoka wapi na mbinu mbalimbali za zamani zilizoweza kutumika ambazo hatimaye mataifa yalikuja kufikia kupata dawa bora nzuri na mifumo ya matibabu ambayo iko leo duniani.
Naam. Nina uhakika uliwakilisha TRAMEPRO vizuri sana. Sasa tuje kwenye mada yako wewe kama mtoa mada katika kongamano hilo. Ilikuwa inahusu nini na unadhani ina mchango gani katika jamii?
Mada yangu niliyowasilisha katika kongamano ambayo ilipangwa kuwasilishwa katika kongamano ilihusu ujumuishwaji wa huduma za tiba asili katika mifumo ya afya. Hili dhamiri yake kubwa ilikuwa ni kuitizama hatua ambazo Tanzania imezifikia, kwamba Tanzania ni ya 10 duniani kwa sasa ambayo imefanya hatua kubwa mbili. Ya kwanza, kuanza kuziingiza hizo huduma za tiba asili katika baadhi ya hospitali. Kuna hospitali 7 sasa hivi ambazo zinatoa huduma jumuishi. Ni hatua kubwa sana miongoni mwa mataifa ya kidunia. Lakini eneo la pili, kuwepo na kituo maalum cha utafiti pale Mabibo cha NIMR na kiwanda cha uzalishaji wa dawa. Hii ni hatua kwamba kufikia uzalishaji wa mbele zaidi na ulio bora zaidi utafanya jamii ipate bidhaa au huduma zenye ubora na usalama. Kwa hiyo nitaka kuionyesha washiriki na Watanzania na watu wote duniani kwamba hatua gani dunia imefika kuenzi na kuthamini tiba asili. Tukianza nchi ya kwanza ya China, ya pili ya India, kuna Japani, kuna Korea, ziko nchi nyingi, umeona? Lakini Tanzania ni ya 10 ambapo inapiga hatua namna gani tiba asili iboreshwe.
Iboreshwa.
Na katika kuiboresha, manake taratibu tutaendelea kuondoa madhara ya watu kutumia huduma isivyofaa, yani matumizi holela.
Holela.
Tunaona watu wanauza dawa barabarani, sio vituo vile vya kutolea huduma. Kwa hiyo tunataraji kwamba huduma sasa ifike pale itatolewa katika vituo vilivyo rasmi na watu wenye utaalamu na dawa zenye uwezo wa kutibu maradhi yanayowakabili.
Naam.
Hili ndilo tunalotaraji sana kulifikia na kuendelea kulisimamia kwa kushirikiana na serikali, Wizara ya Afya na wadau wengine nje ya Wizara ya Afya. Kwa sababu tiba asili ni cross cutting, inagusa NEMC, inagusa taasisi za fedha NMB, NSSF, mifuko ya hifadhi huko. Karibu kila mmoja anahusika kwa namna ya kipekee kugusa katika eneo hili.
Naam.
Yes.
Naam, umejibu vyema sana. Sasa twende katika masuala ya teknolojia. Tunajua sasa hivi kasi ya teknolojia imekuwa sana ulimwenguni, ni mada ambayo inaongelewa. Na nina uhakika pia teknolojia imeweza kugusa kwa namna moja au nyingine katika kazi za TRAMEPRO. Sasa kwa namna gani wadau wa tiba asili mnatumia teknolojia katika uzalishaji, matibabu na namna ya kuwafikia watu katika huduma mnazotoa?
Hilo ni swali zuri sana na muhimu kweli, kwamba ukitizama katika malengo ya dunia unasema hakuna anayetakiwa kuachwa nyuma.
Naam.
Miongoni mwake masuala ya tehama, teknolojia ya habari na mawasiliano ni jambo ambalo halipaswi kuiacha tiba asili.
Tiba asili.
Ndio maana tiba asili inatolewa kutoka kwenye kibuyu cha babu sasa kuja katika kifungashio rasmi, kutoka katika hali ya taarifa au maelezo anayojua huyo mtaalamu tu, sasa hivi yanaandikwa ni dawa, jina la dawa, inatumikaje, inatibu magonjwa gani, kwa vipimo vipi vitumike.
Rasmi.
Hili linatusaidia, lakini hatuondoshi mfumo wa kwanza rahisi wa kuwasiliana ni kama hivi leo niko kwenye television hapa, Watanzania na watu wengine duniani wanafuatilia, wanajua la kumbe tiba asili inazungumziwa na inapewa nafasi katika vyombo vya habari, na yale mapungufu au kukosekana kwa uelewa wa pamoja kunapatiwa ufafanuzi ili watu waielewe kwamba tiba asili inatambuliwa na serikali ya Tanzania, inatambuliwa na Shirika la Afya Duniani, na ulimwengu na nchi zilizoendelea kiviwanda zaidi zimekuwa zikikutana mara kwa mara.
Naam. Wanafuatilia vya habari.
Mfano ni mkutano wa mwaka jana uliofanyika jijini Gujarat, India, G20, walipata sababu ya kukutana kujadili swala la tiba asili. Hiyo ni hatua, lakini tunapozungumzia teknolojia ni neno pana, tangu kwenye uzalishaji, uvunaji mpana, usafirishaji, usindikaji, na tufikie lengo la kuwa na store, tunaita traditional medicine store department, tuweze kuwa na bohari ya dawa asili zilizozalishwa kwa ubora na usalama kupitia viwanda vyetu, vimekaushwa vizuri, yani ni salama, ambapo dawa zilizoandaliwa kwa teknolojia ya hali ya juu zimefanyiwa utafiti wa kina, zinahitajika kote, zinahitajika Ulaya, Amerika, Asia na hapa kwetu Tanzania.
Asili. Naam, nina swali hapo hapo katika maelezo yako katibu. Ukienda kwenye visakuzi kama Google, ukiandika labda madhara ya, tuchukulie dawa kama metronidazole, ina madhara gani? Wanaita kwa lugha ya Kiingereza side effect. Wanakuletea pale labda inaweza kukusababishia ukasikia kizunguzungu na mengineo. Je, hili likoje katika tiba asili? Je, ni kweli kwamba tiba asili hazina athari yoyote Na zinamhakikishia mtumiaji kwamba anapozitumia hizi tiba asili au hizi dawa asili tuzungumzie, anapona kwa 100%?
Jibu la kwanza, si kweli kwamba hakuna kisichokuwa na madhara kama hakitotumika kwa kufuata utaratibu.
Naam.
Dawa za asili zina kiwango kidogo cha madhara kama zitatumika kwa usahihi, kwa sababu ukitumia maji, ukitumia majani, mfano majani ya moringa, kuna vingine kama vyakula tu vya kawaida tunavyovitumia katika maisha yetu ya kila siku, lakini ni kwa kiwango gani na ni kwa kipimo gani unakitumia kuwa dawa? Hili ndilo jambo ambalo tunaendelea kulifanyia elimu ili kuondoa athari na udanganyifu kwamba dawa za asili hazina madhara yote. Hapana, yako madhara zikitumika bila kufuata utaratibu, na yapo madhara zisipofuata vipimo sahihi, manake zisipotolewa na watu wenye utaalamu na ushauri wa kitaalamu, zitumikeje, kwa vipimo gani na kwa watu wa hali ya namna gani.
Naam. Namna gani?
Kwa hiyo tunapaswa sana kuwa uangalifu, tusitumie kiholela, tunaweza tukapata madhara makubwa kwa matumizi holela ya tiba.
Naam. Mtaalamu, kuanzia tumeanza kipindi chetu tumekuwa tukizungumzia tiba asili, lakini napenda kumkumbusha mtazamaji kwamba huyu ni katibu mkuu wa shirika la dawa asilia na ulinzi wa mazingira. Turejee kwenye swala la ulinzi wa mazingira. Mabadiliko ya tabia nchi yanayochangiwa na uharibifu wa mazingira yanaleta athari kubwa sana katika jamii, ikiwemo katika upatikanaji wa dawa asilia. Nyie kama TRAMEPRO mmeweka mikakati gani katika kukabiliana na hili swala?
Cha kwanza, sisi kama shirika la dawa asili na ulinzi wa mazingira tumetambua kwamba 90% ya dawa zinazotumiwa na wataalamu wetu wa tiba asili zinatokana na mimea, na kama zinatokana na mimea na 10% tu inachangiwa na vyanzo viwili, kwa maana dutu za wanyama na baadhi ya madini yanayotumika kama sehemu ya matibabu. Kumbe tunahusika moja kwa moja na mimea inayotuzunguka, kwa hiyo lazima tuilinde ili kuwa na upatikanaji endelevu. Kwa hiyo tunaendelea kushirikiana na taasisi kama ITM HAS Muhimbili, lakini tumekuwa na mjadala mzuri sana na watu wa NEMC na Baraza la Taifa la Uhifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC, na wadau wengine, ofisi ya Makamu wa Rais, na mpaka ninavyozungumza hapa kwenye kipindi hiki kuna mkutano unaendelea Dodoma wa Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya akikaa na wadau mashirika yanayofanya kazi katika eneo la afya. Kwa hiyo tuna mjadala mpana mpana kwenye tathmini wa kuona athari zinazojitokeza kupotea kwa mimea dawa, lakini pili, upandaji wa miti dawa na mimea dawa kwa ujumla. Ni zoezi ambalo tumekuwa tukilifanya, tumelifanya sehemu mbalimbali, tumelifanya Mbeya, tumelifanya Igawa, tumeifanya Chunya, tumefanya Singida, tumepanda huko Mabwepande, tumeshiriki, tuko mstari, tunakwenda vizuri kushirikiana na wadau wetu mbalimbali, lakini na sisi wenyewe tumehimizana kila mtoa huduma tiba asili ahakikishe katika eneo lake walau anapanda mti dawa, mti wa kivuli na mti wa matunda, kwamba hii itachangia sana kukabiliana na changamoto za mabadiliko ya tabia ya nchi, pamoja na kuwa na utoaji wa elimu kwa wagonjwa au kwa wateja wanaofika katika vituo vyetu, umuhimu wa utunzaji wa mazingira yetu.
Naam. Mtazamaji, huyo ni Boniventura Mwalongo ambaye ni katibu mkuu wa shirika la dawa asilia na ulinzi wa mazingira. Amezungumzia mambo mbalimbali kuhusiana na kongamano la tatu la kisayansi la tiba asilia lililofanyika tarehe 31 mwezi wa 8 jijini Mwanza. Na katika mengi aliongelea vile vile amezungumzia ni kwa namna gani basi mazingira yanapaswa yatunzwe ili hizi dawa asili ziweze kupatikana. Amezungumzia pia mada zilizopewa uzito zinazochagiza kumradhi maendeleo katika tiba asili. Kwa kumalizia, Bwana Boniventura, tumalizie na rai yako kwa Tanzania kuhusu ulinzi wa mazingira.
Naam.
Rai yangu kwa Watanzania wenzangu, viongozi, wananchi wa kawaida, watoa huduma ya tiba asili, vyombo vya habari, kiujumla sote kama Watanzania tuna wajibu wa kuitikia kampeni ya dunia, lakini pia kampeni ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anayohimiza na amekuwa kinara wa mabadiliko kwenye matumizi ya nishati, kwamba tuingie kwenye matumizi ya nishati safi. Sasa ni jukumu la wataalamu tulio chini yake wote kuona tunatoa majawabu ya changamoto zinazojitokeza kwenye matumizi hayo ya nishati mbadala, nishati safi ya kupikia. Lakini si hivyo, tuvitunze vyanzo vya maji, tufuge kwa kuyalinda mazingira, tulime kwa kuzingatia sheria na taratibu zilizowekwa, tuchimbe madini tukiangalia kuto kuchafua vyanzo vya maji ambavyo vimekuwa sababu kubwa ya maradhi kama kansa na maradhi mengine. Kwa hiyo kwa umoja tushikamane moja moja na sote kama taifa kuona kila mmoja anatimiza wajibu wake kuilinda mazingira tulionayo, maandalizi mazuri ya karne ya 22 inayokuja. Tuwe sehemu ya maandalizi ya karne ya 22, waikute iliyo bora, salama, itakayowafaa kila kiumbe kuishi kwa uhuru, haki na usalama.
Naam, tuwe sehemu ya mazingira bora ya karne ya 22. Bwana Bonaventura Mwalongo anatuacha kwa kauli hiyo. Nikushukuru sana.
Asante sana.
Karibu sana studio za Mlimani TV.
Shukrani sana. Nashukuru sana, asante.
Naam, kufikia hapo mtazamaji, sina la ziada. Jina langu ni Gigi Mabula. Asante na kwaheri.